Eh? And let me tell you, Wamunyoro, by the way, I led the motion to impeach you in the Senate and I have no regrets whatsoever. If that motion was to come again, I will impeach you again. Because you are a terrible human being who should never have the opportunity to serve anywhere. Mtu ambaye anabagua Wakenya wengine kwa msingi wa kikabila, mtu ambaye anaona kama sehemu zingine hazifai, mtu ambaye anaona watoto wa watu wengine sio watu, alafu leo unajifanya ati sasa wewe umejua Kenya. Umejua Kenya kutoka siku gani? Pambana na maneno yako ile wewe ulifukuzwa kazi, wacha kuja kutuambia maneno ya hadithi hadithi ati oh, hii imefanyika, hii imefanyika. Sisi tunajua ile contract tulipatia rais ni ya miaka 5. Wakati miaka 5 itaisha, tutaketi chini na yeye na tumwambie asante kwa hii na kwa nini hii imechelewa, tueleze na tusonge mbele. Hapa tuko kwa two term bila wasiwasi yoyote. Ona wengine wale colleagues wangu akina Sifuna sijui na nani na nani, ati sasa pia wanajitokeza. Nyinyi ni sosa mboga kabisa, hakuna kitu hata mnaweza. Na unajua hao hata sio size ya rais na sio size yangu pia. Wale ni size sijui, tutapatia vijana hapa wapambane nao ya kupambana nao siasa.
One of those that are running around wanasema wanataka kukomboa Kenya. They have extorted us top party. We have evidence as governors. And we are daring that man running around at mimi ndio nani. We are daring you, bring it on. We will bring the evidence of your PA that we are sending money to anytime you call us. And that is why when they tell us they are moral, we challenge their moral standards. Because they are the worst hypocrites of our time. And that is why sisi kama governor, when we see them running around, that they want to redeem this country, actually they want to take us back. They cannot take us forward. And that is why we are supporting President William Ruto, not because he's a Kalenjin, but because of what he's doing.
Gachagua, Kalonzo na wale timu wote ambao wameandamana Bomet, ya kwamba tuko na sauti tosha, tuko na wanaume tosha ambaye wanaweza tetea wananchi na ambao wanaleta maendeleo huku kwetu. Tukiongea sahihi tumeleta kula. Wakiongea kule Mulot wameleta midomo. Wakiongea kule Mulot wanajaribu kutenganisha watu wetu. Wakiongea kule Mulot wanatafuta vita. Wakiongea kule Mulot wanaleta forocho. Wacha nikukumbushe Gachagua, urudishe Senate mara 100 bado unaenda nyumbani. Na wacha nikuelezee kinaga upaga. Wakati tuliunda hii serikali tuliunda na manifesto, na manifesto ambaye His Excellency the President amekalia chini saa hii na anaitekeleza vilivyo. Na wacha nimkumbushe, His Excellency the President afanyi kazi kwa Wakale. Yeye ni Mkale, lakini amechaguliwa kuwa president, kwa hivyo yeye ni Mkenya. Wachia mimi huyu mzee ni deal naye. Na wacha nimkumbushe ya kwamba hapa kwa Wakale tuko na wanaume tosha. Ningependa kumuona akikuja Bomet, au atakuja na mdomo bure, au amekuja na bodaboda hata 100 ya kusaidia vijana wetu, sio mdomo bure.
Wanasema ati hakuna maendeleo inaendelea kwa Wakale, na kula ndio hizi zinakuja. Fertilizer ndio hiyo ilikuja ya subsidy. Manyumba mulipata hapa zinauzwa vizuri kwa bei ya hali ya chini. Stima last mile inapitia kila kona, inaingia kwa manyumba ya wananchi. Masoko iko hapo inasaidia mama mboga na watu wengine. So sisi tunaambia wale watu wanaenda wanatangatanga kila mahali, wanasema hakuna maendeleo. Wacha niwaambie, sisi kama makatibu, sisi ndio watu wa mkono wa rais. Na wacha niwaambie kuna maendeleo inaendelea kwa serikali ya William Ruto kila kona ya hii nchi yetu ya.